Niseme tu, siwezi kuyamaliza yote. Mimi nipo takuwa Dar es Salaam, lakini siku hizi teknolojia Dar es Salaam ni kama hapa tu, kama alivyosema Rasi, alivyosema mwenyekiti wetu wa chama, ukikwama popote, please you call me at any time for my advice. Nipo kwa sababu tunaijenga nchi moja na maamuzi kama alivyosema Rasi, a good leader, kiongozi mzuri, lazima ufanye maamuzi yote, lazima ufanye popular and unpopular decisions. Ukiwa ni kiongozi tu unataka kufanya popular decisions, maamuzi ya kupigiwa makofi, utapwaya kidogo. Ndio maana unamuona Rasi anasema mimi nakuangalia navaa sura ya mbuzi na kuambia wewe 1 2 3 5. Afu linaisha, kwa sababu ukiwa mkweli inakusaidia hata maisha yanakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Karibu sana mkoa, nimerudia vizuri, una ushirikiano ni mkubwa sana. Kamati ya siasa ya mkoa, they are always with you, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mimi kwa machache yao niseme asanteni sana ndugu zangu.
Nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona na kumpendeza mimi nimwakilishe kwa dhamana ya ukuu wa mkoa wa Songwe. Namshukuru sana kwa hilo na naamini na ninyi mtashirikiana nami kumshukuru. Niwashukuru viongozi na watumishi wenzangu wa mkoa wa Songwe kwa mapokezi mazuri na makubwa mlionifanyia asubuhi ya leo. Yamenipa nguvu na ari ya kuja kufanya kazi kwa bidii kubwa, kwamba kumbe nimekuta wenzangu wakinisubiri ili tuendeleze gurudumu pamoja kwenda mbele. Nne, ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu, kakaangu Daktari Francis Michael, amenikabidhi ofisi muda si mrefu sana uliopita, na nilikuwa napitia pitia taarifa pale kabla sijafika robo, akapata bahati ya kuinuka yeye kwa ajili ya kutoa salamu za kuaga na kunikaribisha. Kwenye salamu akanirahisishia kuisoma taarifa yote, kwa hiyo sasa ipo kichwani. Nakushukuru sana. Mimi ndio nimekabidhiwa na taarifa tumeipokea pamoja hapa. Kuna haja ya kuirudia chochote? Itoshe kusema nawashukuru, nimekuja kufanya kazi. Wanasongwe wanatuhitaji sisi tuliopewa dhamana ya kufanya kazi kuwaletea maendeleo. Na sisi Mwenyezi Mungu ametupa dhamana hii kupitia viongozi wetu na kupitia mamlaka zetu za uteuzi, kila mmoja kwa sehemu yake. Tuna wajibu wa kutenda kwa moyo na kwa dhamira ya dhati kuhakikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kipitie kwako kwa ajili ya Wanasongwe, uhakikishe kinapitia kwako na kuleta matokeo. Mimi nitafanya kazi yangu ya uratibu na uongozi kuhakikisha hayo yanatokea kwa dhati ya moyo wangu, na niwaombe nanyi kila mmoja akae sawa sawa kuhakikisha tunafikia huko. Mwisho nirejee kuwashukuru tena, asanteni sana, twende kazini. Asante.